أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Madrasatu Siratul Mustaqima Mwananyamala imefanya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya 13 yaliyohusisha madrasa 8 za Temeke, Ilala, Kigamboni, Kinondoni na Ubungo. Madrasa hizo ni kwa wale waliohifadhi juzuu 1, 3 na 7. Na mashindano hayo yamefanyika katika msikiti wa Taqwa ulioko Mwananyamala, ambapo fainali itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 3 2021. Akitoa nasaha zake juu ya umuhimu wa kumthamini mwalimu wa madrasa na thamani ya somo la Qur'ani, Sheikh wa kata ya Kinondoni Sheikh Mussa Chamwenyewe amesema.
Alielewa thamani ya watu watakayekuja kuiendeleza dini ya Allah. Alitia nia kabisa, nataka watoto, lakini si mtoto wa kiume tu labda mnyoa kiduku, si mtoto wa kiume tu labda aje kulegeza suruali, mtoto wa kiume tu aje kutoboa masikio. Hapana, awe ni mujahid fi sabilillah. Hebu tubadilike ndugu zangu, tuwe na maazimio kwa hawa watoto tunaowazaa. Nimemsikia binti kule akisoma Qur'ani, binti ambaye ameisoma Qur'ani kwa uweledi mzuri kabisa, usomaji ambao tuliutarajia ufanywe na akina baba. Kumbe unakupa picha, hata mtoto wa kike ukimwandaa vizuri anaweza kuwa ni msimamizi na ni msomi mzuri wa Qur'ani. Al-ummu madrasatun in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyibal a'raq. Mama ni shule, mwanamke ni shule, ukimwandaa vizuri umeliandaa taifa. Watoto hawa ndio mashehe zetu kesho, kesho kutwa. Watoto hawa ndio maimamu watakayekuja kutuswalisha hapa kesho, lakini hawa ndio watakayekuja kutuombea dua tukifa sisi wazazi. Hawa ndio watakayekuja kutuosha tukiondoka ulimwenguni. Hivi thamani tunayoionyesha wazazi kwa hawa watoto ndio thamani tunaionyesha kule skuli. Qur'ani ndiyo msingi wa maisha yetu sisi Waislamu. Qur'ani ndiyo dira ya maisha yetu. Allah anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani hii inamuongoza mwanadamu kuliendea lile la sawa, kuliendea lile ambalo limenyooka kabisa. Leo ukitaka kula namna gani ule, utaona katika Qur'ani imeandikwa hivi. Ukitaka leo kutembea barabarani, angalia Qur'ani na kuelekezaje. Hata ukitaka kulala nyumbani wewe na mkeo, Qur'ani imekupa maelekezo.
Shehe wa kata Kinondoni amesema maneno mazito sana, nikamkumbuka mimi khalifa wa nne wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumza thamani Ya wafundishaji aliposema, raaitu ahaqqa haqi haqqa almuallim wa aujabahu hifdhan ala kulli muslim bitarifi harfan wahidan 1000 dirham. Sema kwamba nimeona haki inayostahiki kutekelezwa hapa duniani ni haki ya mfundishaji, na ni wajibu kwa kila Muislamu kuilinda na kuhifadhi haki hiyo. Mwalimu wa madrasa anapofundisha harfu moja, stahiki yake alipwe dirham 1000. Sasa dirham kwa pesa zetu za hapa sitakuwa shilingi ngapi?
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإنك لعلى خلق عظيم.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين.
حسبك. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق